Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi sina budi kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Ijumaa ya mwezi ulioisha baba alinitabiria hapa kwenye nabii akaniambia, "Mailini simama." Nikawa nimesimama. Na niambia, "Mbona umezubaa, mbona unataka kukata wingu?" Nikabidi nikakimbia kuja mbele. Unabii alionitabiria baba alisema utapokea zawadi, na kweli nimelipokea na unabii.
Amen. Chapia Yesu makofi. Hallelujah.
Kweli namshukuru Mungu na zawadi ilitoka kwa mume wangu. Nashukuru sana.
Amen. Amen. Amen.
Na unabudi timia kwa double double mara tatu siku moja.
Amen. Shangilia Yesu. Hallelujah. Ambia jirani yako inawezekana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ninapenda kumshukuru mchungaji.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa maombi yako na kunisihi sana kuhusu sala na imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kumshuhudia Mungu matendo makuu ambayo ameweza kunitendea kuanzia mwaka jana ambapo tulikuwa na maombi ya wiki nzima.
Amen.
Nimekuwa ni muoga sana wa kutoa huu ushuhuda, lakini namshukuru Mungu leo nimeweza kusimama mbele yenu.
Amen.
Amen.
Umwaibisha shetani.
Asante. Ilikuwa ni kipindi kile mwezi wa 12 tunaombea maji. Nilikuja na maji yangu, mchungaji akawa anaombea maji. Nilichukua yale maji nikaenda nikamwaga eneo langu la biashara nyumbani nilipo na kibanda changu. Biashara zangu zilikuwa zimefunga. Yalikuwa ni mambo ya ajabu yanatokea kwenye biashara.
Amen.
Kila mtaji unapelekwa dukani unakatika. Lakini namshukuru Mungu kuanzia nimemwaga yale maji mpaka leo biashara ninaona inabadilika.
Amen. Chapia Yesu makofi na kelele. Hallelujah. Amen.
Namshukuru sana Mungu. Baba, ninakushukuru sana kwa maombi yako.
Amen.
Mungu akubariki. Ninawiwa sana kuwepo eneo hili.
Amen.
Maana hata mtaa sasa umebadilika na umetulia.
Amen. Chapia Yesu makofi na kelele kwa Bwana. Sema inawezekana. Amen.
Mwanangu alikuwa ni mjamzito. Alikuwa ameolewa huko Ukerewe. Amekaa kula amebeba mimba. Ilivyofikisha miezi 4 akaenda kupima hospitali. Akaambiwa mtoto hapumui. Mtoto hapumui. Kuna nini? Amekufa tumboni? Sijui. Nikamwambia Sanje ambaye ndo mama mkwe wake, mlete huku, kuna hospitali kubwa na Mungu pia atafanyeje? Atatenda. Kupinga. Akamtuma binti akaniletea. Nikambeba binti, sikwenda hata huko hospitalini.
Amen.
Mimi nilimbeba nikaja kwa Elia.
Amen. Piga Yesu makofi na kelele. Hey! Amen.
Nilipofika hapa nikamweleza baba. Nikamwambia mwanangu ana mimba ila mtoto hachezi. Wiki ya kwanza tukasali, wiki ya pili akaenda hospitali, mtoto akacheza.
Amen. Yes.
Kwa hicho alichokitenda.
Amen.
Nikakaa tukasali wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne tunaambiwa eti anaenda kupima, anaambiwa mtoto hayumo, hana mimba. Mtoto hayumo, mimba hayumo, mtoto hachezi. Nikasema ni nini? Nililia sana na Mungu wangu wa madhabahu hii.
Amen.
Nilikuwa ninakuja nasali kwa imani. Kwa kweli Mungu wa Elia ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu aliyemtoa Danieli kwenye tundu la simba.
Amen.
Ndiye aliyemtoa mwanangu kwenye hili.
Amina.
Huwezi amini mwanangu kashika mtoto. Binti yangu nyanyuka.
Amen.
Hivi niseme nini mbele ya Mungu?
Amen.
Niseme nini juu ya mambo haya?
Amen. Yes. Wamama vigeregere kwa Bwana.
Mungu ni mwema kweli kabisa. Mimi Mungu nilikuwa na kesha na sali ndani mwangu, napiga magoti, nafika saa 8 namwambia mwanangu, Mungu alisali saa 8, wingu usiku huwa linafunguka na maombi yanaitikiwa usiku wa manane.
Amen.
Naamka na binti yangu namwambia piga magoti, wakati huu Mungu ataleta tumbo lako. Na mchungaji anayeiongoza madhabahu tunayoiabudu ataungana na sisi kwenye maombi haya.
Amen.
Kiukweli jamani, cha kumlipa Mwenyezi Mungu mimi sina.
Amen.
Yaani jambo kubwa alilonitendea kwenye maisha yangu sikuwahi kulita. Hata mchungaji nilimwambia machache kabisa. Hayo yote sikuwahi kuambia baba. Ila imebidi niyaseme baada ya Mungu kunifungua sasa.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu wa madhabahu ya Eliya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe na libarikiwe sana na liendelee kupewa sifa sifa milele na milele.
Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen. Amina.
Watu wa Mungu, nilikuwa naumwa. Mguu huu umenitesa, nilikuwa siwezi kuinuka kitandani. Nainuka nimebebwa. Mguu unatafuna kuanzia huku kwenye vidole mpaka huku na kiuno chote. Nilikuwa siwezi kuinuka, wala nilikuwa siwezi kutembea, wala nilikuwa siwezi kukaa. Nabebwa kama mtoto mdogo.
Amen.
Lakini kupitia nguvu ya madhabahu ya mtumishi wa Mungu Eliya, imefanya kazi.
Amen. Amen. Yes.
Mnapomwona huyu baba msimdharau. Unajua ukiwa na kitu ndani unaweza ukakiona ukakipita ukakipiga teke hivi ukapita ukaenda, lakini mwingine wa pembeni akakiona ni cha thamani kubwa sana.
Amen.
Akikiona huyu baba ni wa thamani kubwa sana.
Amen.
Popote nilipopita sijawahi kuona mtumishi akisikia mshirika wake anaumwa anakuja mbio. Huyu baba Mungu akuzidishie maisha marefu.
Amen.
Akuzidishie baraka zaidi na zaidi kwa uzao wako.
Amen.
Yaani huyu baba alinishangaza, amekuwa karibu na mimi tangia nimeugua.
Amen.
Hakupungua kwangu, amejitayarisha. Ametoa kilicho chake jamani kwa ajili yangu mimi.
Amen.
Mimi ni nani? Lakini huyu baba amefanya. Mungu akubariki sana baba. Akuzidishie sana.
Amen.
Jamani, tusikate tamaa, Mungu yupo.
Amen.
Anafanya. Mungu ameniponya huu mguu, nilijua sitainuka tena. Simama na Yesu. Hata katika kuombea, jiombee na wewe. Simama na Yesu, mtazame Yesu, atakuwa pamoja nawe na atakusaidia. Jamani, wamama wote hata wale ambao hawakufika na imani walipaza sauti wakasema, mkumbuke yule mama mwenyekiti mahali alipolala katika kitanda chake. Wote na washukuru kanisa zima.
Amen.
Shukuru wote, Mungu awabariki.
Amen.
Yaani siku nilikuwa na ajenda kwamba niende kazini na nisije kanisani kwa sababu nilikuwa na uhaba sana wa hela. Kesho yake mwanangu alikuwa anasafiri, sina hata mia. Nikasema Mungu nitafanyaje? Nikasema leo niende nikakeshe pale, halafu nipike, nikimaliza tu mimi niondoke. Na kweli nikafanya hivyo hivyo, ilifika saa 6 hata chakula ladha yake sikukionja. Yaani sijui kama kiliiva vizuri au kilikuwa ni kitamu, yani sijui. Sikuonja hata mchuzi. Mama mchungaji nilivyomwaga alishtuka sana. Akasema naenda wapi? Na haujala. Nikasema hapana mama, uwe na amani. Nikamwambia kuna kitu naenda ukifanya. Akaniambia Mungu akutangulie.
Nikasema amina. Na kweli nilivyoondoka nilifika pale mida ya saa 8 mnadani. Nilipofungua ule mzigo wa yule dada, niliuza biashara 500 500, lakini niliuza 300,000. Yaani
Yes.
Wakaniambia, mbona umeuza sana na yule kama hauzaji namna hii? Nikaambia nilikoanzia ni kwa mchawi mkubwa sana.
Amen.
Kama nyie huwa ni wachawi sana. Nikaambia hapana. Nikaambia nilikuwa nafanya kazi ya Mungu lazima nilipwe. Nikaambia tena nilikuwa wali mtamu na sijaonja. Mungu lazima anilipe. Jamani niliuza.
Amen.
Nilisahau hata chakula nikapata 300,000. Yule mama nilipe 50,000. Kwa kweli nilimshukuru Mungu nikapata ya mwanangu wa kumpeleka Arusha.
Amen.
Nashukuru kwa sababu mama ile neno lilotamka lilifanya kazi.
Amen.